Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Pura baada ya watu kadhaa kuuawa kufuatia rabsha ya mauaji ya watu wawili katika sehemu hiyo ikiwemo afisa mmoja wa polisi. Kulingana na serikali ya kaunti ya Samburu, zaidi ya watu 3,500 wametoroka na kuelekea katika kituo cha biashara cha Loiborsiret kwa muda.
Matumaini na furaha ya kusherehekea siku ya Krismasi kwa wakazi wa Pura, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, yalibadilika ghafla siku ya Ijumaa asubuhi baada ya mwanamume mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na wahalifu katika kituo cha biashara cha Pura. Baadaye hali ikawa mbaya zaidi mwendo wa saa 11 jioni, wakati ambapo maafisa wa polisi wakiongozwa na OCS kutoka kituo cha polisi cha Maralal walipofika eneo hilo kuchukua mwili.
Kufika kule, ilipofika kitu kama saa 11 wakakutana wale maofficers walipikwa kabisa, walipata contact wa OCS akaumizwa na akakuwa askari moja akapoteza maisha yake kwa sababu ambaye hatujui ni shida gani ilitokea kwa hiyo watu, na askari walikuwa naenda kuchukua mwili. And saa hii taharuki imetanda katika area hiyo mpaka ile community wanakaa sehemu ya Pura wamehama.
Kulingana na idara ya majanga na mipangilio maalumu katika kaunti ya Samburu, watu 3,581 wametoroka nyumbani kwao katika kijiji cha Pura na kuhamia katika kituo cha biashara cha Loiborsiret ambapo wamekuwa wakiishi kwa muda wa siku mbili sasa kufuatia hali ya taharuki.
Na wito wetu kama serikali ya kaunti, tunaomba community pamoja na stakeholders wengine tufanye bidii ili amani iweze kurudiwa ama kurejea kabla hata shule kufunguliwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Pura wanalalamikia hasara iliyotokea walipokuwa wakitoroka nyumbani wakihofia usalama wao.
Wamechoma tayari sasa boma tano. Wamechoma boma ya Litwa, wamechoma boma ya Lasekat, wakachoma ya Lakaingus ambapo mahindi 100, mahindi ya kilo 90 gunia 100 ilichomeka.
Ile watoto ya mbuzi tuliwasha nyumbani wote ameenda hivyo, hatujui ni nini, pengine ni nyang'au ndio amekula yote, alienda. Hata manjao tulikuwa tumewasha yote ameenda, hatujapata chochote.
Baada ya dakika 10 tunasikia risasi inalia. Kwa hivyo tunaomba serikali akuje hata aleta askari hapa sokoni. Hakuna mtu yuko pande hii sasa.
Rotich amesema kuwa maafisa wa polisi wanashirikiana na maafisa wa polisi akiba kushika doria eneo hilo. Johnston Keti, Runinga ya Citizen.